Na hii siku inaadhimishwa duniani kote na ilianzishwa maalum na Umoja wa Mataifa, na lengo lake ilikuwa ni kumlinda mdudu nyuki, na hasa hasa kuhakikisha kwamba hawa nyuki wanaendelea kuwepo, hasa hasa kuzingatia umuhimu wao katika dunia yetu, katika kuhakikisha tunaendelea kuwepo. Tunapata chakula kutoka kwa mdudu nyuki, kwa maana anatusaidia uchavushaji, lakini na tunapata chakula, asali na mazao mengine ambayo yanapatikana hapo. Tuko na mengi leo ya kuzungumza, labda kwa kuanza tu kwa Tanzania, kwa Tanzania hapa tuna theme au kauli mbiu kwamba tumlinde mdudu nyuki kwa ajili ya maendeleo ya viwanda, na tutaeleza baadaye kwa nini tunasema tumlinde maendeleo ya viwanda, kwa sababu ana umuhimu wa mambo mengi. Labda tutaendelea kueleza kadri mtakavyokuwa mnatuuliza.
Sawa, na maadhimisho haya huwa yanafanyika tarehe ngapi?
Asante sana. Tarehe 20 ya mwezi wa 5 ya kila mwaka ilipitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 2017. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza alianza kuadhimishwa 2018, 2019, na kwa Tanzania sisi tuliyapokea kwa mara ya kwanza na kuadhimisha kitaifa ilikuwa 2019 mwezi wa 5 tarehe 20, na alifanyikia makao makuu ya nchi Dodoma. Lakini mwaka jana hayakuweza kufanyika maadhimisho ya kitaifa kutokana na changamoto ya homa ya mapafu.
Aha, na kwa mwaka huu maadhimisho haya kwa Tabora mnafanyaje ili kuadhimisha maadhimisho haya siku ya nyuki?
Asante sana. Kwa mwaka huu sisi kama ukanda huu wa magharibi, ukanda wa Miombo ambao ni matajiri upande wa asali, TFS kama wakala huduma za misitu Tanzania kwa kushirikiana na Chuo cha Mafunzo ya Ufugaji Nyuki Tabora, kwa pamoja tumeona tutumie siku ya leo kwa kuadhimisha maadhimisho haya, na eneo ambapo tunafanyia ni pale Chuo cha Nyuki.
Ndo kwenyewe huko.
Chuo cha Nyuki kipo barabara ya kuelekea airport. Pale, ili sasa mwananchi yoyote, mfugaji nyuki yoyote mwenye kiu ya kutaka kujua nini hasa ufugaji nyuki, asali inatoka wapi, asali inapatikanaje, yoyote mwenye kiu na maswali mengi, basi leo sisi tumejipanga kuwa na majibu mengi sana na majawabu ya kutosha kuhakikisha kwamba yoyote anayefika pale tunakata kiu yake, ajue kwamba hata kama hana shamba, hata kama hana mzinga, atawezaje kupata mzinga, atawezaje kupata eneo la kufuga nyuki bure kutoka serikalini. Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana ambazo tumejipanga kuhakikisha wananchi wanafaidika nazo kwa siku ya leo.
Tutumie ujumbe wako nasi tutausoma kwa namba 0673882788. Tupo na Karim Soliambingu, mkuu wa kitengo cha uenezi TFS Kanda Magharibi, lakini pia tuko na Barton Solo, yeye ni mwalimu kutoka chuo cha nyuki. Tunazungumzia kuhusiana na maadhimisho ya siku ya nyuki duniani na kauli mbiu tumeisikia
Tuwalinde nyuki kwa maendeleo ya viwanda.
viwanda.
Ulizungumzia Mwalimu Barton, kauli mbiu hii imebeba ujumbe gani?
Ndio. Hii kauli mbiu imebeba ujumbe mzito sana, hasa kuhakikisha kwamba mdudu nyuki au nyuki wote wanaendelea kuwepo. Na kimsingi tunapozungumzia kuwalinda nyuki, hatumzungumzii nyuki anayezalisha asali peke yake. Kuna nyuki ambao hawaishi kijamaa. Nyuki anayezalisha asali ni sehemu tu, ni jamii mojawapo. Tunawalinda hawa wadudu kwa sababu ya umuhimu wao katika ikolojia. Hawa wadudu wanatusaidia katika uchavushaji wa mimea karibu 80%. Karibu asilimia 30 ya chakula tunachokula inatokana na uchavushaji wa mdudu nyuki. Kwa hiyo kutokuwepo kwake huyu mdudu tunaweza tukaingia katika janga kubwa sana. Na kumlinda tunakomzungumzia mdudu nyuki,
Kabla hujaenda kwenye kumlinda, kwa namna gani sasa huyu nyuki, chakula ambacho tunakula kinazalishwa, anafanya nini huyu mdudu?
ndio kwa maana ya chakula anachokizalisha, ni hawa nyuki wanazalisha asali. Wako nyuki ambao tumewazoea tunaofuga binadamu sisi, ni kuna nyuki wakubwa na kuna nyuki wadogo, na hata mazao yake wanaozalisha tunaita asali ya nyuki wakubwa na asali ya nyuki wadogo. Kwa hiyo hayo ni mazao ambayo ni sehemu tu ya mazao wanayozalisha, lakini kuna chavua au tunaita pollen, tuna sumu ya nyuki inayozalishwa na nyuki wakubwa, tuna propolis au gundi ya nyuki. Yako mazao mengi, lakini kama nilivyosema mwanzo ni kwamba kuwalinda nyuki hatuzungumzii nyuki tu wale ambao tunawafuga.
Wapo nyuki wengi ambao wana majukumu makubwa kuhakikisha ikolojia inaendelea, na ndio maana Umoja wa Mataifa ulitenga hii siku maalum, siku ya Mei 20, kuhakikisha kwamba hawa wadudu tunawalinda.
Pengine mwalimu, sasa kabla ya kuendelea mbali, tunawalindaje hawa nyuki? Kuna aina ngapi za nyuki?
Asante sana ndugu mtangazaji. Zipo jamii takribani 9 ambazo siwezi kuzitaja hapa, lakini nataka nizitaje tu zile ambazo tumezizoea. Mfano kama una majumbani kule kuna wale nyuki ambao wanatoboa kwenye mbao wale, wanaishi kwenye mbao, ni wanene, tunaita bumblebee. Sasa zipo na jamii zingine nyingi. Wote wale wanazalisha asali, lakini asali inayozalishwa ni kidogo sana kwa ajili yao, huwezi ukafuga ukavuna. Lakini hawa tunaowazungumzia ambao tumewazoea, ambao ndo katika ukanda wetu wa Tabora na kanda magharibi kwa ujumla, ni nyuki wanaodunga na nyuki wadogo wasiodunga.
Tabora.
Hawa nyuki tukizungumzia swala zima la kuwalinda, tunazungumzia kuto kuharibu makazi yao, kuto kuharibu mazingira ambayo wanaishi, kuto kuharibu chanzo cha ambako wanapata chakula. Tunazungumzia miti, ukataji wa miti, ufyekaji wa maeneo mapori ambayo tunayo, na hayo ndio maeneo maalum kwa ajili yao kupata chakula. Sasa unakuta zipo shughuli za kibinadamu ambazo zinaendelea, ambazo mfano ni kuingia maporini kwenye hifadhi, mtu anakata miti yote, analima msimu mmoja, anaacha lile shamba. Wale wadudu ambao walikuwa wanategemea pale wanakosa chakula, wanakosa mahali pa kuweka viota vyao. Sasa hiyo unakuwa unawateketeza, wanaendelea kuishi. Lakini kitu cha pili ni kwamba aina ya shughuli za kilimo tunazozifanya, tunatumia wakati mwingine viuatilifu. Hivi viuatilifu huwa vinawaua hawa wadudu. Kwa hiyo tunashauriwa kama sisi wakulima tukitaka kuwalinda, kuna namna ya kufanya katika kutumia viuatilifu vile. Ama kwa mfano katika shamba lako unaweza ukapuliza viuatilifu vile ambavyo vimepitishwa na wataalamu kwa nyakati za jioni wakati wale wadudu wamesharudi. Ama ukafanya kanuni bora za kilimo ambazo huwa zinasaidia, ambazo huwa zinapunguza baadhi ya wadudu wengine ambao ni waharibifu wa mazao, wadudu wengine ambao magonjwa. Ukiandaa shamba lako vizuri unaweza kupunguza utumiaji wa viuatilifu. Kwa hiyo ninachozungumzia swala lingine la kuwalinda wadudu nyuki ni pamoja na kumfuga. Sasa kumfuga kwenyewe pia unamsaidia umlinde, wanaendelea kuzaliana, lakini huku akikupa faida. Na kwa kuwa utakuwa unafanya hivyo, basi utaendelea kuwafanya wadudu waendelee kuwepo. Lakini cha mwisho katika ufugaji sasa, wewe mfugaji, kuna wafugaji ambao wanafuga lakini wanatumia moto katika kuvuna asali. Sasa katika kuvuna asali kule, kama unatumia moto, maana yake utakuwa unawaua wadudu wale. Kwa hiyo maana yake utakuwa huwalindi tena. Kwa hiyo sisi kama Chuo cha Nyuki, kama wakala huduma za misitu, mwenzangu Karimu hapa atazungumza. Sisi tunachokizungumzia siku ya leo, tunawaalika wananchi wote popote walipo mkoani Tabora na maeneo yanayozunguka mkoa wa Tabora kwamba wafike Chuo cha Nyuki, wafike kwa wakala huduma za misitu, tuwape ushauri namna ya kufuga nyuki, namna ya kuwatunza misitu yetu ili iendelee kuwa bora zaidi na kuendelea hawa nyuki wetu tuendelee kuwaona na kuendelea kuwatumia katika kuzalisha asali. Tumekuwa ni maarufu sana kanda ya magharibi katika kuzalisha asali. Sasa ni kutokana na hawa wadudu, mdudu nyuki na mdudu nyuki ndo amekuwa msaada mkubwa katika kutusaidia kupata asali na mazao mengine ambayo tunapata. Kwa hiyo tunawakaribisha sana pale Chuo cha Nyuki leo, mje mtutembelee, muone tunachokifanya, tunatoaje mafunzo, vifaa na vitu mbalimbali, chochote cha kushauri kuhusiana na nyuki. Nafikiri nimejibu kwa ufasaha ndugu mtangazaji.
Sawa. Hilo hapo kuna swali lakini tuliweke pending kidogo, tutakuja tuulize kuhusiana na tukirejea katika ufugaji ule wa nyuki, inakuwaje kuna mwingine anafuga nyuki anatengeneza labda mizinga alafu nyuki hawatokei kwenye ile mizinga? Karimu.
Asante sana. Nyuki ni mdudu mwenye utashi. Sisi sote tunakubali kwamba nyuki ni mdudu mwenye akili. Kwa hivyo namna ya kushughulika na mdudu mwenye akili, lazima na wewe uwe na akili ya ziada au uwe na mbinu za ziada. Ndio hizo ambazo tunazizungumza. Kwamba sisi au sayansi imemtafiti nyuki na kugundua kwamba nyuki anapendelea rangi gani, nyuki anapendelea harufu gani. Kwa ukishajua nyuki anapendelea rangi gani na anapendelea harufu gani, Itakusaidia kujua mzinga wako uwe na muonekano wa rangi gani ili nyuki aweze kuona kwa haraka kutokana na kustadi au kuzisoma rangi anazozipenda na kuvutiwa nazo. Lakini pia anapendelea harufu gani. Moja ya harufu kubwa sana ambayo nyuki mwenyewe inamvutia sana ni harufu ya nta ya nyuki. Na ukiangalia asili ya utengenezwaji wa nta ya nyuki inatokana na sehemu ya maumbile yake nyuki mwenyewe. Yaani nta ya nyuki inatokana na tezi maalumu za nta ambazo zipo ndani ya mwili wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni rahisi sana yeye kuisikia nta ya nyuki inapokuwa imeunguzwa au imechomwa. Kwa hiyo unapotengeneza mzinga wako, unapaswa kuchukua kipande cha nta ya nyuki, kukiyeyusha na kuweka ndani ya ule mzinga. Kwa wakati wa jua kali, ile nta itatoa harufu nzuri ambayo nyuki popote utakapopita itawavutia ile harufu na wataisikia, wataingia kwenye ule mzinga. Lakini kuna njia zingine za jadi. Kuna watu wengine wanatumia kinyesi cha ng'ombe, wengine wanatumia limao, michaichai, wanasugulia majani ya michaichai.
Limao.
Sasa hizi ni njia za kawaida kwenye mzinga, kwenye eneo la mzinga mle ndani. Kuna wengine wanatumia maji ya mihogo iliyovunda. Yaani mtu analoweka muhogo ule mpaka unaanza kutoa harufu ya uvundo fulani. Ule uvundo imeonekana kwamba nyuki wanaupendelea. Kwa hiyo kuna mbinu za kufanya, lakini kitu kingine, mbinu muhimu sana ni kwamba lazima ujue unapotokea kwamba umeweka mzinga wako wiki mbili nyuki hawajaingia, na sio kawaida kwa ukanda wetu. Shusha ule mzinga uangalie kama kuna wadudu wametangulia ambao ni wadudu wakorofi, wadudu ambao sio rafiki kwa nyuki. Huo mzinga unaweza kukata mwaka mzima hawajaingia nyuki. Kwa hiyo ukiushusha ukaangalia utagundua labda wameingia buibui, wameingia sijui mijusi, ameingia nyoka. Nyuki hawezi kuja, tayari kuna wadudu wametangulia. Lakini mzinga ukiwa salama, nyuki wataingia. Na hapo ndio kuna tofauti kubwa kati ya ufugaji nyuki wa kisasa tunaohubiri na ufugaji nyuki wa kubahatisha. Ule ufugaji nyuki wa jadi hauna tofauti sana na kubeti, kwa sababu unaenda unatundika mizinga yako afu unaondoka, unasubiria siku ya kuja kuvuna. Lakini kwa kutumia mizinga hii ya kisasa ya maboksi inakupa nafasi kuweza kufungua. Kuna mfuniko kabisa, unafungua, unatoa, unaangalia kuna shida gani, malkia anaendeleaje, anataga vipi mayai, makadirio, inakupa nafasi hata ya kufanya makadirio kwamba hapa baada ya wiki mbili naweza kuvuna. Kwa hapa ilipofikia haya masega, asali imeshawekwa bado haijasilibwa. Hawa nyuki nikiwapa muda wa siku 10 wana uwezo wa kusiliba na asali ikawa tayari tukavuna. Lakini ile mizinga ya jadi kama vile ya magogo au magome haikupi hiyo nafasi ya kufanya kaguzi za namna hiyo ambazo zinaweza kukusaidia kubashiri tija iliyopo.
Haya, saa 4 dakika 27 msikilizaji, saa za Afrika Mashariki. Kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni 88.5 CGFM Radio. Na hapa ndani tupo na wageni kama ambavyo unawasikia, tupo na Barton Solo, mwalimu kutoka chuo cha nyuki, lakini tupo pia na Karim Suliambingu, mkuu wa kitengo cha uenezi TFS kanda ya Magharibi. Umeweza kudadavua kwa mapana yake kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukamlinda nyuki, lakini pia suala zima la ufugaji nyuki. Fortina ameuliza wale wafugaji ambao wanaweka mzinga lakini mdudu nyuki haingii.
Ala. Aingi.
Karimu, umezungumzia mazingira wezeshi ambayo nyuki anavutiwa mpaka anaingia. Yani kabla ya kuanza huyu mfugaji, ni vitu gani vya muhimu anapaswa kuzingatia kabla ya kupeleka ule mzinga sehemu husika?
Sawa, asante sana. Kwanza kabisa kabla ya kuanza ufugaji nyuki wenyewe, kuna mambo kama manne ambayo ni ya msingi sana. Kwanza kabisa kuandaa malighafi au material, ikiwemo vifaa vya ufugaji nyuki wenyewe kama vile mizinga. Kwa lazima ujue kuna aina nyingi za mizinga. Kuna mizinga ya nyasi, mizinga ya fito, mizinga ya mbao, mizinga ya vyungu, mizinga ya plastiki. Kwa lazima ujue kwa eneo lililopo aina gani ya mzinga inaweza kupatikana kwa gharama nafuu zaidi. Hilo ni moja. Lakini pili, utapeleka wapi? Una shamba binafsi? Kama hauna shamba binafsi, njoo TFS tukupe fursa uende ukafuge kwenye misitu yetu. Tunatoa hiyo nafasi ya watu kwenda kufuga nyuki kwenye msitu. Hiyo ni jambo la pili. Lakini ufikikaji wa hilo eneo ambalo unatarajia kwenda kufugia nyuki. Jambo la tatu, lazima una taarifa za kutosha eneo ambalo unataka kufuga nyuki, kuna umbali gani kutoka katika eneo hilo dhidi ya maeneo ambayo ya kilimo yanayotumia kemikali au sumu mbalimbali ambazo zinaweza kuwa na madhara kwenye nyuki wenyewe pamoja na mazao yatakayozalishwa ambayo yanaweza kaharibu sura na soko letu la asali katika nchi za nje kwa wale wasafirishaji wa nje, hasa inapobainika kwamba asali yetu ina kemikali fulani. Hayo ni mambo ya msingi kabisa ya kuangalia. Lakini wadudu waharibifu au wanyama waharibifu, kuna mnyama ambaye anawasumbua wafugaji nyuki wengi sana, anaitwa nyegere.
Ni mnyama mharibifu sana na uwezo wa kuvunja hata mizinga 20, 30 akaipasua pasua. Ukifika unaweza kudhani labda kuna mtu ulimkorofisha ndio kakuvunjia ile mizinga.
Kuna swala ambalo Karim ulikuwa unaendelea kulizungumzia kuhusiana na yale mambo manne muhimu.
Ndio. Ndio.
Haya, tunaweza tukaendelea.
Tunaweza tukaendelea.
Tuende kazi.
Ndio, lakini pia sifa ya mimea au shamba hilo ambalo unataka kufugia nyuki, lazima tutambue kwamba sio kila ua linalopendeza unaloliona mbele yako basi na nyuki pia linampendeza. Nitakupa mfano mzuri. Kuna maua fulani ya njano ya miti ya mijohoro. Kitaalamu tunaita species za Schinus siamea na Schinus spectabilis. Barabara zetu hapa Tabora haya maua yapo sana, hiyo miti inatoa maua ya njano yanavutia sana. Lakini hutokaa umkute nyuki pale hata siku moja. Utawakuta tu wadudu wengine, sisimizi, vipepeo, nzi na kadhalika, lakini sio nyuki. Ambia kwamba itoshe kusema kwamba sio kila mmea unapendelewa na nyuki kwa matumizi ya asali au ukusanyaji wa chavua. Kwa hiyo lazima uhusishe mtaalamu, aidha mtaalamu wa kusomea au mtaalamu wa asili, kwa sababu hata ile elimu ya asili ya jadi ambayo baadhi ya wazee wetu wenye uzoefu mkubwa na ufugaji nyuki katika maeneo ya vijiji na kadhalika wamekuwa nayo pia. Kwa hiyo hata huyo pia anaweza kushauri kwambia bana, haya maua nyuki wanayapenda sana. Kwa hiyo ile elimu pia sisi hatuibagui, tunaitumia pia. Lakini hivyo ndio vitu vya msingi sana vya kuzingatia unapokuwa unachagua eneo hilo.
Aha. Sawa, kuna vitu ambavyo Karimu amevizungumzia. Tukirejea kwenye maadhimisho, hasa kauli mbiu hii ambayo tuwalinde nyuki kwa maendeleo ya viwanda, inaishi vipi kauli mbiu?
Mazao ambayo yanazalishwa na nyuki yana mchango mkubwa sana katika kuanzia shughuli za matumizi binafsi ya chakula, shughuli za kitabibu nyumbani za kawaida kabisa. Nikisema chakula, wote tunajua asali ni chakula, tunajua asali ni dawa kwa matumizi ya kikohozi, dawa ya tumbo, mtu anapopata majeraha ya moto, asali pia inatumika. Lakini pia tunapoenda mbali katika matumizi ya viwanda, nta ya nyuki inatumika sana katika viwanda, hususan kwenye shughuli za vipodozi, kutengenezea sabuni, mafuta ya kujipaka na kadhalika. Hizi lipstick, lip balm, wa kina dada watakuwa wanaelewa zaidi, inatumika sana kwenye shughuli hizo. Lakini pia asali yenyewe katika matumizi ya viwanda inatumika sana viwandani kutengeneza madawa mbalimbali ya kikohozi na tiba mbalimbali za mseto. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa mazao ya nyuki katika shughuli za viwanda. Kuna umuhimu mkubwa sana. Hata nta ile ya nyuki katika vile vidonge maarufu kama rangi mbili, sio vinakuwa na cover ile capsule, inatumika ile nta ya nyuki inatumika kwa sababu plastiki sijui tungekuwa na hali gani kiafya, lakini ukiishika unaweza kuona ni plastiki, lakini nta ya nyuki inahusika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa hizi malighafi zinazozalishwa na nyuki kwa matumizi ya viwandani ili zirudi kwenye matumizi ya binadamu ya kawaida. Na sisi kama serikali kwa kuliona hilo, tumekuwa na mwamko mkubwa sana wa kuanzisha viwanda mbalimbali. Mkoa wetu wa Tabora pia kama sehemu ambayo kuna malighafi kubwa sana ya uzalishaji wa mazao ya nyuki. Sasa hivi Tabora mjini hapa kuna kiwanda cha uchakataji wa mazao ya nyuki pale chuo cha nyuki Tabora, lakini pia wilaya ya Sikonge kuna uanzishwaji wa kiwanda cha mazao ya nyuki pale Sikonge, lakini Nzega pia kuna eneo limetengwa na shughuli za ujenzi wa kiwanda pia unaendelea. Manyoni pia kuna kiwanda cha asali. Iringa pale Sao Hill kuna kiwanda cha asali, lakini pia hata mwitikio wa watu binafsi mbalimbali Dodoma, watu sasa hivi wamekuwa na mwitikio mkubwa wa kuanzisha viwanda hivi vya asali ili kuweza kukidhi na kuhakikisha kuna kuwepo na mnyororo wa mazao bora ya nyuki kwenye jamii au upatikanaji wa mazao ya nyuki yaliyo bora sokoni, kujiepusha na kufanya ule uharibifu wa mazao haya wakati wa uchakataji, usindikaji pamoja na uhifadhi. Na hii yote itatusaidia sasa pia hata kuondokana na wale wanaohifadhi asali katika chupa za konyagi, kwa sababu watakuwa wanapata elimu ya kutosha, upatikanaji pia wa vifungashio ili waweze kusindika asali namna inavyofaa, kwa sababu ile pia hairuhusiwi.
Anaitwa Mr. Paul Maziku kutokea Nzega, anasema anafurahi kuwa kuna siku ya nyuki duniani, ila kuna nyuki wengine ni wakorofi sana, wanatakiwa wasituume nasi. Mtu anawezaje kujikinga? Labda wakati mwingine unaweza ukaona kwamba kuna wengine wanang'atwa na nyuki mpaka wanakufa.
Ni kweli hawa nyuki wamekuwa wakitembea. Hawa nyuki hawana mipaka. Nyuki wanazunguka mahali popote. Nyuki wanaweza kaingia mpaka nyumbani kwa mtu wakafanya pale makazi, wakaingia shambani wakafanya makazi. Cha msingi hawa wadudu kwa kuwa ni hatari, huwa tunashauri sana kwamba wakifika katika mazingira yetu, basi ni vizuri ukatoa taarifa kwa ofisi karibu, kama ni kwa mwenyekiti wa mtaa, jamani na nyuki nyumbani kwangu. Yeye anaweza kafikisha hizo taarifa kwa afisa nyuki katika eneo lake ambapo anaishi. Kwa manispaa yetu ya Tabora, ukija chuo cha nyuki ukaenda TFS kwa wakala huduma za misitu pale, wanakupa huduma ya kuwatoa wale nyuki. Kuna utaratibu ambao uko rasmi kabisa katika kuwatoa wale nyuki. Kuwakorofisha nyuki, mfano kwa watoto wadogo, kurusha mawe na nini, ni hatari sana kimsingi. Na hata ufugaji wake kwa mujibu wa sheria huwa haturuhusu kufuga nyuki karibu na makazi ya watu au kwenye maeneo yote ya taasisi ambako kuna mazingira ya watu. Kwa hiyo hilo tunalizingatia sana. Kwa hiyo mtu akiona kuna nyuki karibu, tafadhali awe mbali nao. Ni wadudu ambao kwa kweli wanaweza kuleta madhara kama wasipotumika vile inavyopaswa au usipochukua tahadhari.
Kwa wadau mbalimbali ambao wanafika katika ofisi zetu za TFS ambazo tumewafikia zaidi ya wilaya 138 wilaya za kiutawala, tuna ofisi. Kwa hiyo mtu wa wilaya Uyui, Uyui tuna ofisi, Tabora mjini tuna ofisi, Urambo tuna ofisi, Kaliua tuna ofisi, Sikonge tuna ofisi. Wewe ukiulizia tu TFS utawapata, utapatiwa majawabu, lakini pia utaelekezwa fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika sekta hii ya misitu pamoja na sekta ya nyuki. Kwa hiyo wale ambao wanapata nafasi ya kufika katika ofisi zetu tunawakaribisha sana, milango ipo wazi. Hizi ofisi zipo kwa ajili ya kuwahudumia wao, wasisite kufika ili kupata ushauri mbalimbali wa kitaalamu, na wale ambao wamekuwa wakifika wamekuwa wakipata majibu. Unakuta mtu ameanza kufanya ufugaji wa nyuki, lakini anakutana na changamoto katikati ya safari hiyo ya ufugaji nyuki. Anapofika ofisini anatatuliwa zile changamoto, anapata majawabu ambayo yanamsaidia kuboresha pale ambapo alikuwa ameanza. Kwa hiyo watu wawatumie vizuri hao wataalamu ambao serikali imewaweka maalum kabisa ili kukidhi mahitaji ya wananchi na kuwahudumia wananchi kwa karibu sana.
Kwa nyongeza, ndugu mtangazaji, ni kwamba ukifika chuo cha nyuki pia tunalo dawati la kupokea watu ambao wanahitaji ushauri kwa ajili ya ufugaji nyuki. Kwa hiyo ni wakati wa siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa huwa tunapokea mtu atakiwa anahitaji ushauri wa kuanza kufuga nyuki au kuhusu asali, masuala ya usafirishaji, kununua asali, akifika pale chuo cha nyuki yote haya anaweza kuyapata.